Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, bwana karibu sana kwenye Dambo la Michezo, na leo hii tumefunga safari kuja kuongea na gwiji kabisa Mikoi Kisugu, shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama mkereketo, lakini pia ni mpenzi na mndewa kabisa. Tunataka tuzungumze naye nini kubwa, tutakwenda kuangalia namna ambavyo ripoti kutoka bodi ya ligi ya kusimamisha mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar. Hapo ndipo mazungumzo yetu yataanzia, lakini pia tutakwenda kulipambanua kwa kina swala la Fiston Kalala Mayele King la kuhusiana na kutupiwa majini. Je, ni kweli anatupiwa majini ama ilikuwa ni sehemu ya propaganda za mpira wa Tanzania? Lakini ukiacha hivyo, tutakwenda kuangalia pia kwa namna ambavyo ripoti ama taarifa ya kamati ya masaa 72 ama kamati ambayo inasimamia ligi kuu Tanzania bara NBC pamoja na Championship, vile ambavyo wamekuja na adhabu zao. Hapa atakwenda kutuambia Kisugu namna ambavyo ana neno gani kuhusiana na kadi ya njano aliyofutwa, lakini pia anakwenda kuzungumza nini kwa wale Mr. Vitaulo. Nikisema Mr. Vitaulo namaanisha hapa ni Clement Mzize ama Walidi pamoja na mwanae Shomari Kibwana, ambao hawa wamekula rungu la faini takribani milioni 1 baada ya kuonekana wameshiriki masuala ya kishirikina. Lakini mwisho kabisa tutakwenda kuangalia namna ambavyo NBC Premier League, bodi ya ligi pamoja na TFF vile ambavyo wamekuwa wakiweka nguvu kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Lakini wasemaji wa vilabu vya Tanzania hasa hasa vya ligi kuu, hapa leo kuna jambo kubwa Kisugu nakwenda kuzungumza na wewe. Mimi ni Isike Fred the Eli Capitano, mzee nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi na kupa nyeupe na ng'aa tishu, ukitema kushoto mwamba nafikia kulia. Safari nasemaje? Namupa alafu namunyang'anya. Nipo na mwanangu Hansi, lakini pia naye mwanangu Kisingo Grafa, twende tukazungumza na Kisugu Chedela. Bwana, kuna taarifa kutoka bodi ya ligi hapa imeingia saa moja iliyopita, inasema hivi. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania imeahirisha mchezo namba 125 wa Ligi Kuu ya NBC kati ya klabu ya Simba na klabu ya Mtibwa ambao ulipangwa kufanyika kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro Jumapili Februari 18, 2024 kuanzia saa 10 alasiri. Sababu ya kuahirishwa kwa mchezo huo ni kutoa nafasi zaidi ya maandalizi na taratibu za safari kwa klabu ya Simba ambayo inalazimika kusafiri hadi nchini Ivory Coast kwa ajili ya mchezo wa hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas uliopangwa kufanyika Ijumaa Februari 23 mwaka 2024. Tarehe mpya ya mchezo huo ulioahirishwa itatangazwa hivi karibuni na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Februari 16 mwaka 2024. Imepostiwa muda huu huu wakati tunazungumza mimi na wewe. Ile safari yako kujiandaa Jumapili kuelekea Morogoro, automatically mama watoto mwambie imekufa, haipo. Ukienda Morogoro kuna mambo yako mengine unatafuta. Simba wanapata favor nyingine. Haya ndo mambo yanazalisha viporo. Unashangilia viporo, si ndio?
Jana wakati niko Mbweni pale nilipata bahati ya kuongea na CEO aliyekuwa bora sasa hivi kwenye bara la Afrika, Imani Kajula.
Uliongea na CEO.
CEO ambaye hayumbi ateteleki sasa hivi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio CEO bora kwa sasa. Nilimuuliza CEO, ndio umepewa dhamana ya kuiongoza Simba, unakubali kwamba Simba icheze tarehe 18, tarehe 20 safiri kwenda Ivory Coast? Akanambia Kisugu, niachie mimi, majibu unanipa wewe sasa.
Kwa uamuzi wako kuna upokea kwa mikono miwili.
Ni jambo la busara sana. Kuna muda lazima tuweke utaifa mbele. Simba anapokwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, si kwa sababu tu ya Simba, pia anakwenda kuwakilisha taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa karibuni ukiangalia, Simba ndio klabu pekee ndani ya siku 14 wamecheza mechi 5. Na mbaya zaidi, katika siku 14 hizo ndani yake wamekumbana na zongo la usafiri. Na ndio maana ngoja kidogo nitoke kwenye madako kidogo alafu nirudi.
Sawa, toka furudi.
Jana nilipata bahati ya kuongea na baadhi ya mchezaji, sio vizuri kumtaja jina. Nikamwambia brother, kwa nini second half timu ilishuka sana chini?
Wa Simba mchezaji.
Akanambia Kisugu, ya.
Mchezaji wa Simba.
Akanambia tumecheza mechi za papo sana kwenye ligi. Ratiba ilikuwa tight sana kwetu sisi. Na sio ratiba kwetu sisi ilikuwa imeisha mechi ya Ruvu. Bado mechi mbele zifanyaje? Ziliendelea. Kwa hiyo tunapokwenda kutafuta point 3, tukaamini kwamba tumepata goli, si ndio? Kuna muda lazima tu relax, tusipress ili kwa kuweza kutuza energy kwa mechi ya mbele inafanyaje? Nafuata. Kwa hiyo hapa nilikuwa naonyesha namna ambavyo Simba tulivyocheza mechi papo kwa papo. Kwa hiyo hata tungecheza Morogoro tarehe 18, tulilazimika tarehe 19 turudi. Tarehe 20 au 21 timu isafiri. Tunakwenda kucheza mashindano magumu ya klabu bingwa barani Afrika. Ingekuwa si haki kuto kuitendea Simba haki ilikuwa. Hapa bodi lazima ipewe hongera sana katika haya maamuzi. Ni maamuzi ya busara. Naamini wameangalia utaifa mbele zaidi, kwa kimsingi lazima tuwapongeze. Kwa hiyo CEO aliniambia kuna barua tayari tumeshaandika kupeleka maombi juu ya huu mchezo. Leo majibu yamekwenda yamepatikana. Kwa hiyo kwangu lazima niseme nimepokea kwa furaha sana. Na nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena niendelee kuombea afya njema sana bodi ya ligi kwa maamuzi mazuri, kwa maamuzi ya kuangalia utaifa na kuona namna ambavyo Simba wana mchezo muhimu dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo kwangu ni jambo jema, ni jambo la kufurahia, pia ni jambo la kupongezwa bodi ya ligi.
Kwa maana mchezo sasa nazidi ya ASEC, mtakuwa mna maandalizi ya kutosha kadiri ambavyo muda umebakia.
Mimi nafikiri tutapata muda wa kufanya maandalizi. Leo isike jaribu kufikiria mechi 5 siku 14. Maana yake mwalimu hawezi kutrain kitaalamu zaidi ya wachezaji kulikava tukurudisha hali yao kawaida kuendelea kucheza nini? Mechi. Ndio timu pekee tumecheza mechi 5 tumefunga goli 8. Sisi Isike mbona usemi?
Nasema
Ndio timu pekee ndani ya siku 14 tumecheza mechi 5, tumewini mechi 4, mechi moja tumesuruhu.
dhidi ya miamba Azam.
Katika mechi 5 hizo, mechi 4 tumecheza away, mechi moja tumecheza home. Mbona usemi?
Nasema oh, usikii tu tuonane mara nyingi.
Mechi zote mzunguko wote na shida wote tumeruhusu kagoli kamoja tu.
Na Azam Prince Dube.
Hivi nyinyi mnasubiri si mpaka tufe ndo mtusifie?
Umeona mpaka tufe.
Tuchukue nafasi hii tuwapongeze sana wachezaji wa Simba. Walipambana jasho na damu kuhakikisha wanapatia point 3. Alhamdulillah wamefanikiwa. Lakini siku zote Waswahili wanasema ukimsifia anayekimbia, lakini msifie naye mkimbiza. Lazima pia tupeleke pongezi kwa uongozi wa Simba ambao uko chini ya Jemedari Salum Abdallah Tegen na mzee asiyeyumba Murtaza Mangungu. CEO Imani Kajura anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri. Usiku na mchana anahakikisha wachezaji wa Simba wanasafiri, wanakula vizuri, wanapata mshahara kwa wakati na maisha yanaendelea. Na ndio maana vijana wakifika, iwe jua iwe mvua, wanaipambania Simba ili kuhakikisha Simba inapata matokeo mazuri. Hii combination yote ndio iliyosababisha mechi 14 tupate matokeo mazuri. Lakini usimsahau mtaalamu Benchika, mwalimu bora kwenye bara la Afrika watatu. Jana umeona aliwafanyia wale JKT. Kuna muda walikuwa wanapitia huku upande wa Shomari Kapombe huku. Umeona mwanaume alichofanya kile?
Wadokezi alifanyaje? Mambo ni mengi.
Akamwambia Kibu njoo nje, akaingiza Luis Miquissone. Akamwambia nani midfield yule rais wa Urusi yule Putin, njoo nje. Akakandamiza mtu mmoja anaitwa nani? Fubeki ya kulia yule Israeli Mwenda. Alafu akaonyesha vidole. Hata kile kidole wakati anaonyesha hivi, mimi nishangaa nini? Kumbe anamwambia Shomari Kapombe njoo ucheze midfield kati. JKT wanatafuta. Kaka, kaka, kaka. Mwanaume anayokota, muda unakwenda, tumechukua pointi 3.
Kwa hiyo unaiona Simba ikifanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya ASEC.
Ni jambo ambalo liko wazi. Sisi tunatamani kwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa kwa sababu ndio maisha yetu.
So mnashindana na Yanga.
Tunakwenda kumfunga ASEC Mimosas na tunakwenda kuongoza kundi kwa sababu dhamira kuongoza kundi ili kuona mechi ya kwanza tunacheza ugenini, mechi inatupeleka nusu finali tunakuja kucheza kwa Benjamin William Mkapa. Sisi mzunguko ukimalizika tuna pointi 12 aliyakuwa hakuna mtu atakayefika. Tunachukua 3 kwa ASEC. 6 jumlisha 3, 9 jumlisha 3 za makilikili. Nani anaongoza kundi?
Simba Sports Club.
Itunze.
Nitunze. Na huyu Freddy, si ndio mnaenda naye?
Fred Pacome baba kama muone.
Freddy bado hajanoga bwana.
Haja naona mtu ana goli.
Amsemi bwana.
Kuna mtu hata offside hana, mtu ana goli hajanoga vipi?
Mnakimbilia huko. Yaani huku mnaangalia huko, mnakimbilia kule Yanga kuna Josefu Waule.
Wewe unasema goli. Kuna mtu hata offside ya filimbi hana. Gwede gwede huyo.
Yo magoli yanaitwa godogode. Bwana, kuna swala moja nataka nimalize na wewe nikuache ukachukue udhu uelekee masjid kupata kidogo kufanya ibada, lakini pia usogee kwenda kupata biriani ya ngamia. Kwenye mpira wetu kwenye vilabu sasa hivi tuna idara moja muhimu sana, idara ya maafisa Habari ama wakuu wa idara za mawasiliano kwenye vilabu vyetu vya mpira vyote 16, Championship 16, First League yuko vipo 16, vingapi nafikiri wenyewe pia viko hivyo. Lakini kwenye NBC Premier League kuna wasemaji mashuhuri zaidi ni wawili kwa sababu ya vilabu pia wanavyofanyia kazi. Namzungumza kaka mkubwa Ahmed Ali wa klabu yako ya Simba, lakini pia namzungumza Ali Kamwe ambaye huyu ananguruma kupitia kwenye klabu ya Yanga ambao wanashindana kwa nafasi moja ama mbili. Lakini yupo Zakaria Zaka Zakazi, yupo Hashimu Ibwe, yupo Tobias Kifaru kaka mkubwa, wapo kina Masau Bwire, watu wako wengi sana, kina Masaza na wengine wengi wako sana. Nataka uzungumze na vijana kwenye ile eneo. Kwako unaichukuaje hii eneo ya mawasiliano kwenye vilabu vyetu, lakini pia rai yako ni ipi na nini unaweza kusema kwa wasemaji wetu?
Muuliza swali la mtego. Yaani tuna wasemaji bora katika vilabu vyetu 16 ambavyo vinashiriki ligi ya NBC. Lazima nikiri. Na kila mmoja ana kipaji chake kuzungumzia timu yake. Lakini leo unapomzungumzia Ahmed ni msemaji bora, hali ya kuwa pia naye yuko kwenye timu bora. Unapokwenda kumzungumzia Ali Kamwe ni msemaji mzuri, lakini naye pia yuko kwenye timu nzuri.
Huyu mmoja bora, huyu mmoja mzuri, si ndio?
Ukubwa wa hizi timu yawezekana pia ndio sababu ya kuonyesha ubora wao, kwa sababu ya ukubwa hizi timu. Ukimwondoa kaka yangu Masau Bwire pamoja na mzee mwenzangu Tobias Kifaru, ndio mwandishi mkongwe Tanzania ambaye mimi nakumbuka toka miaka 82 83 yuko kwenye tasnia ya mpira kwenye nchi.
Yes, huyu Godfather kabisa.
Lakini katika hawa vijana KMC, Ihefu, Namungo, Singida, niseme clean like kabisa kutoka ndani ya moyo wangu, msemaji ambaye ananivutia yuko Singida Fountain Gate.
Unataka kuniambia ni ndugu yangu Hussein Masaza.
Ewa, anaitwa Masaza. Ni kweli lazima nikiri ni kijana ambaye ananivutia sana zaidi sana.
Kipi ambacho kina kizuri kwake?
Moja, naamini ana kipaji kikubwa, ila kipaji chake hakionekani kwa sababu ya sehemu aliyopo.
Hasa wewe unaonaje kama ni mbora kama haonekani hapo alipo?
Kuna muda mwingine kipaji kinaweza kisionekane kutokana na namna ambavyo na eneo uliokuwepo. Na ndio maana leo nitakupa mfano mdogo alafu nitarudi kwenye madango. Kuna mchezaji anaitwa Mbwana Samatta Popa, si ndio? Mimi Samatta namjua toka awali na kipaji mimi, na kwa sababu tulikuwa tunamjua na kipaji kwa sababu wa Mbagala mwenzetu, lakini kuonekana kipaji cha Mbwana Samatta kilichukua muda mpaka aliposajiliwa na Simba Sports.
Okay. Kumbe kitambo ndo nabonda huko chini.
Kwa hiyo ukubwa wa Simba ukamsaidia kuonyesha kipaji chake.
Ukamsaidia. Sasa.
Kwa hiyo kwangu Masaza ana kipaji kikubwa, lakini kutokana na aina ya timu ambayo aliyosemea inamsababisha ile timu kuto kuonekana kipaji chake. Kwanza
Kwanza.
Masaza ananifurahisha, ni mpambanaji. Kuna wasemaji wa timu kubwa hizi zingine leo kama utawapa jukumu la kwenda kuwasemea Singida United, blaza waoni. Waoni. Lakini chengine alichokuwa nacho, aina misimamo aliyokuwa nayo juu ya timu yake. Kuna muda Masaza namsikiliza
Cheka.
unaweza ukaona kabisa hii njano au hii nyekundu, na Masaza anatakiwa aseme hii nyekundu, lakini anajiuliza inakuwaje mimi msemaji hii nyekundu nikaambia watu nyekundu, na nikisema nyekundu siwezi kwamba kuharibu, maana yake anakwenda kubadilisha nyekundu kwa nyeupe. Lakini dhamira yake ni nzuri ya kuona namna anavyotetea nembo ya timu yake. Hii sasa ni sawasawa kwenye timu kuna wafia timu. Unapoitwa mfia timu, moja kubwa, uipambanie timu yako kwenye hali zote. Watu wakiona chekundu, yawezekana kweli kile kinachozungumzwa chekundu, lakini kikionekana kichekundu unazungumzwa kwenye timu kinaenda kuathirika wekundu wake, wewe mfia timu nenda kabadilishe kiwe cheupe na kipambania, ambaye nyinyi macho yenu ya kuona hiki ni cheupe. Huyo ndo Masaza huyo. Na hii ndio kazi ya wasemaji.
Kwa hiyo mimi uniuliza katika vijana ambao na appreciate sana kwa kazi zao walizofanya, Mungu ananisikia leo siku ya Ijumaa, kijana wa Singida huwa ananifurahisha sana kwa namna ambavyo usemaji wake. Ana kipaji kikubwa, lakini kipaji chake ni ngumu sana kuonekana kutokana na ambapo sehemu alipo.
Akosa inabidi aje huku Azam, Simba, Yanga, si ndio?
Wakati naamini utafika. Na naamini na hii clip iweke. Katika wasemaji hawa, ukiwaondoa wasemaji wa Simba, Yanga, Azam Football Club, msemaji ambaye unamuona kwa mbali sana atakuja kufanya mambo makubwa sana. Huyu msemaji ambaye unamtaja anaitwa nani? Mimi najua jina lake na sahau sahau sana yule kijana. Mimi nafikiri anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri. Anaipambania Singida, umwangalie sana kijana. Unajua, iangalie namna Singida hapa kati ilivyofumuka. Angalia namna wachezaji wa Singida walivyoondoka ondoka. Lakini pata bahati kamsikie Masanza namna ambavyo alivyoipambania sitofahamu iliyotokea hapa kati, ndio utajua kwamba huyu ana kipaji cha namna gani. Isike Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni. Saluti kwa Masanza.
Kuna kingine mimi nikuache?
Kikubwa mimi nafikiri niwape shukrani sana Lokoma TV kwa kazi yenu mnofanya, nazidi kupambana, nafahamisha Watanzania, lakini kubwa tuendelee kusaidia mpira wetu wa nchi. TFF kuna muda mwingine wanahitajika wazungumzwe. Leo tarehe 23 tuna mechi kubwa South Africa ambayo inakwenda kuchezwa Chamazi katika mashindano nafikiri Olympic kitu kama hivi, kama nitakuwa kumbukumbu. Vijana wa timu ya taifa ya Twiga Star wako kambini katika vituo vya kwetu wa Tanzania vilivyojengwa na chama cha mpira hapo Kigamboni.
Bora shuka uwanjani na South Africa bajana bajana.
Miaka 5 nyuma iliyopita au 10, tunapozungumzia timu zetu za taifa tulikuwa tunapambana kutafuta mahoteli namna ambavyo hizi timu zinakaaje. Leo timu zinakaa kwenye vituo ambavyo vimetengenezwa na chama cha mpira wa miguu chini ya jemedali ya Seyumba mtakatifu ambaye mimi nimempitisha, mzee wetu Wallace Karia, katibu mkuu Kidau, makamu wa rais Asmani Nyamlani. Waimbeni, wasaidieni, nendeni mkawaambie matajiri. Kuna muda wanatajika wasaidiwe vijana wetu walivyokaa kulelea vipaji. Leo Mnyanjani tayari vipaji kule vimeanza kufanyaje? Kulelewa.
Tanga hiyo.
Tanga, wale vijana wanahitaji huduma. Waandishi wa habari tusaidieni kwa matajiri. Kuna muda anahitajika magodoro. Kuna muda anahitajika mataulo. Kuna muda anahitaji vyakula, vijana wanakaa, nani atawasaidia? Kuna muda mwingine lazima tusaidie chama cha mpira kwa kutumia matajiri hawa. Na matajiri salamu zinawafikia kutoka kwa nani? Nyinyi waandishi wa habari, nendeni mkawasaidie chama cha mpira, kuna muda mwingine. Isike?
Sio mpige makofi kaka.
No. Kuna vitu vingine vinauma. Kazi yenu waandishi wa habari, mnapewa thamani kubwa na chama cha mpira. Na ndio maana leo Isike una beji, ukifika unaonyesha beji yako unaingia. Utakisaidia nini chama? Mtawasaidia lini kuwasemea kina Karia? Leo vipaji vipo, vipaji vinahifadhiwa. Nyinyi hamsemi hata Mnyanjani tayari vipaji vinahifadhiwa. Kuna walimu wametoka FIFA wamekuja na program kubwa. Mnajua?
Unajua vijana wanapikwa pale.
Mpaka tuseme mimi Kisugu, si ndio? Nyinyi mtasema saa ngapi?
Tunakusikiliza, tuna post yao wanaongea.
Nendeni mkawaambie Watanzania wenye vipaji wapeleke Mnyanjani Tanga. Wataalamu wametoka FIFA kuteua vipaji kuhakikisha soka la Tanzania linakwenda. Tulikuwa tunatafuta msingi, Karia amekuja kuchimba msingi. Cha kufanya ni mwendelezo wa msingi uliowekwa ili kuhakikisha soka la Tanzania linafanyaje? Maana yake tulikuwa tunajua, oh, mbona wenzetu wana vituo, sisi tunacho Tanga. Na wataalamu kutoka FIFA wapo. Wanaendelea na program kila siku. Kwa hiyo sisi niwaombe sana kupitia Lokoma TV, nafanya kazi kubwa na mimi nitakwenda kusaidia mpira wetu na nitakwenda kuzungumzia chama.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.